Chebe, umekiona chuma cha Simba Maema, umekiona jana?
Alafu wewe utataka usababishe mimi nianze kupiga. Umenielewa?
Tukizungumzie bwana.
Hebu rudia tena, umesema kwamba chuma gani?
Chuma kile. Maema.
Neo Maema sio usajili bora, naomba nieleweke vizuri. Kama mimi Uchebe Yanga, kama viongozi wa Simba kadi walivyokubaliana kwenye mkopo wao, kwa sababu Neo Maema anatoka Mamelodi na kuja Simba kwa mkopo, na makubaliano moja, makubaliano ambayo ameingia kwamba Simba italipa mshahara kwa Neo Maema 75%, 25% inalipwa na nani?
Usajili wako.
Na Mamelodi. Umenielewa? Na Neo Maema mimi namjua vizuri. Mimi naweza nikathubutu kusema Neo Maema sio usajili bora, ila ni chuma ulete ndani ya Simba.
Sio usajili bora. Chuma yote kivipi bwana Uchebe?
Kwa nini nasema Neo Maema ni chuma ulete ndani ya Simba?
Kwa nini?
Angalia statistics zake ndio unakuja kujua anakuja kuofa kitu gani ndani ya Simba. Tunapoizungumza Simba, Simba sio timu ya kawaida. Hatuzungumzi Namungo, hatuzungumzi Ken Gold, hatuzungumzi sio Kagera au Mbeya City iliyopanda daraja kwa mara nyingine. Umenielewa? Tunazungumza Simba ambayo sasa hivi inatamba kwenye nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika. Alafu inaenda kusajili chuma ulete. Inakuwa ni shida. Neo Maema mpaka sasa hivi mimi statistics zangu katoka Celtic kaja Mamelodi. Mamelodi amejiunga 2021. Mpaka sasa hivi amecheza mechi 124.
Ndio.
Mechi 120 anawini magoli 9. Mechi 124 anawini magoli 9. Attacking midfielder.
9 tu.
Huo ni usajili bora au ni chuma ulete?
Sasa kwamba usajili bora.
Tukubaliane kwamba Simba ambayo tunaisifia nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika wanaenda kumchukua attacking midfielder mwenye goli 9 mechi 124. Mechi 124 goli 9. Simba ambayo ni ya 5 kwa ubora barani Afrika. Ni shida au kuna mtu anahusika kwenye 10%?
Boss wameona kuna kitu wamekiona kwa ndio maana kama kumchukua.
Twende taratibu. Vitu ambavyo tunachotakiwa kuangalia, kama Simba ni ya 5 kwa ubora barani Afrika, inatakiwa sisi wengine ambao tuko chini ya top 10 tuangalie usajili wake anaofanya, wachezaji anaomiliki, na sisi tuweze kujua kwamba hii nafasi ya 5 tufanye nini tuweze kuifikia.
Ndio.
Sasa kama anaenda kufanya, mchezaji mwenyewe mmoja anakuja kwa mkopo, umenielewa, kutoka Mamelodi.
Kwa mkopo?
Simba inatakiwa imlipe 75% ya mshahara. Mamelodi amalizie 25%. Leo hii, jana mimi nilikuwa naangalia michuano ya kimataifa, finali za Chani, nikamwona kuna dogo moja kutoka Uganda na wakiwasha sana.
Chana.
Nikajiuliza, Simba ya 5 kwa ubora barani Afrika hawajamuona Allan Okello?
Kichwa lipo kwa
Ngoja, hawajamuona kwa sababu yule anatumia mguu wa kushoto, Allan Okello naye mguu wa kushoto. Attacking midfielder, attacking midfielder. Kilichowavuta kwa kumchukua kwa mkopo Neo Maema ni kitu gani? Mechi 124 goli 9.
walivyomfuatilia wenyewe.
Unadhani anakuja kufilisi Simba au Simba itanufaika na Neo Maema?
Simba itambadilisha.
Itambadilisha nini?
Atashinda sana.
Simba leo hii Simba kwa ukubwa wake inaanza kuhangaika kubadilisha mchezaji.
Badilisha mchezaji vipi? Mchezaji gani?
Sasa si ndio huyo Neo Maema umesema na Simba anaweza kumbadilisha. Sasa hivi tunavyozungumza Neo Maema na miaka 29. Miaka 20?
Na 9.
Sasa kazaliwa 95.
Bado kijana wewe.
Kijana gani?
Umri bado.
Unajua umri wa mpira?
Miaka mingapi?
Miaka 25, 29 unasema kijana kwenye mpira? Wewe vipi?
Ndio damu imechangamka kabisa.
Wewe kocha wa Yanga na miaka 35. Wanapishana nini na Neo Maema?
Kwa pale mna mchezaji.
Nakuuliza sasa. Anakuja kuwa kocha, anakuja kuwa mchezaji.
Kwa sio mchezaji yule. Kwa sio mchezaji yule.
Mchezaji gani huyo? Anakuja kwa ofa kitu gani Simba? Kwa wale wenu mtu anayesema Simba amelamba dodo kwa Neo Maema. Huyo inawezekana amehusika kwenye 10% ya usajili wa Neo Maema. Ile ni chuma ulete ndani ya Simba.
Kaja kuifisi Simba.
Umenielewa? Hajaja kuinufaisha Simba, ila amekuja kuchuma ndani ya Simba. Umenielewa?
Kupata
Kwa kwenye swala la Neo Maema, Simba kama inawezekana waachane nalo mara moja. Kama ametuweka pale tuanze kumuona yeye ni bora barani Afrika. Hebu atuonyeshe kweli yeye ni. Ndio maana uliona msemaji wangu alisema hivi, wewe ni watano na kupongeza kwa ubora barani Afrika. Tunaomba Simba Day, Yanga Day tucheze wenyewe. Tupime usajili wako, tupime usajili wangu. Na mimi nijue nimekutana na timu bora.
kinachofanya nyinyi mwatake namna hiyo nini?
Ngoja. Simba ni bora. Ni ya 5 kwa ubora barani.
Afrika.
Mimi ni ya 12 kwa ubora barani katika timu 75.
Afrika.
Kwa nini nishindwa kumuomba Simba nicheze naye? Nikajipima.
Ukajipima. Kweli timu kubwa ile.
Hasi timu kubwa? Eti mimi nianze kumtafuta Ken Gold?
Sasa wakwambia kucheza na nyie sio hadhi yao.
Nimtafute Namungo? Nimesajili wachezaji wa kimataifa wanisaidia kwenye michezo ya kimataifa. Mmoja ambaye yupo kimataifa kwenye ranki nzuri ni Simba. Kwa nini simtake?
Nakwambia nyie ni timu ndogo, sio hadhi yao.
Yes. Yes. Mimi nataka nikutane naye.
Sio hadhi yao.
Umenielewa? Nataka nikutane naye, nijiulize kweli huyu ndio yuko namba 5 kwa ubora barani Afrika na mimi ni namba 12 kweli?
Tena.
Nijue ni yupi alikuwa anastahili kufika namba 5. Tuweke ile Simba Day, Yanga Day ziwe dabi za sisi kupimana, kwa sababu wote tuna malengo. Mimi Yanga nimeshasema msimu huu nataka nicheze hata nusu fainali ya Champion League, aidha kubeba kombe la Champion League. Nafikaje kama namdharau Simba?
Wao wenyewe hawataki kwa sababu wanakuambia sio hadhi yao.
Mimi nataka nikutane na Simba.
Hataki. Wataka kina Mohamed Rhoda wanakuambia.
Tulishaandika barua, tunachosubiri kujibiwa. Umenielewa?
Ndio.
Sawa.
Nakupata.
Kwa mimi namuomba Simba kwenye Simba Day, Yanga Day nikutane naye. Alafu tuone sasa, tumwambie Pacome Zouzoua anafaa au hafai. Umenielewa? Lassine Kouma anafaa au hafai? Dumbia ni mchezaji mzuri au sio? Na wao tuambie Neo Maema ni mzuri au sio mzuri. Umenielewa?
Nakupata.
Tumwambie Lassine Russian kwamba huyu ni mchezaji au sio? Na Lassine Kante ndio wanayomsema. Nataka tumpime kwenye Simba Day na Yanga Day. Tujue ipi inatoa upepo, tairi lipi linatoa upepo.
Sasa nakwambia hawajipimi kwenye timu ndogo. Hawajipimi kwenye timu ndogo.
Wanatuogopa.
Wanaogopa?
Ngoja kwanza, wanatuogopa. Ukiona wanasema hivyo wanatuogopa.
Kumbe.
Kama hatuogopi wakubali.
Sio hadhi yao.
Umenielewa? Ngoja. Yeye ni ya 5 kwa ubora barani Afrika. Nimempiga mara 5 ambaye namba 12 kwa ubora barani Afrika. Umenielewa? Kwa nini wasiombe Simba Day na Yanga Day waanze kupunguza yale makato ya kukutana mimi na wao? Kwamba inaonekana wao wameanza kulipa madeni. Umenielewa? Kwa hiyo wasianze kusema eti wanatafuta mkubwa gani mwingine. National yale atakubali kucheza na Simba?
Atakubali si mkubwa mwenzake.
Ngoja, ngoja nakuuliza. Na National yale atakwambia mimi siwezi kucheza na Simba.
Si mkubwa.
Level yake ngoja. Yeye level yake sasa hivi anaongea na Chelsea. National yale. Umenielewa? Anacheza, anaongea na Liverpool. Anaongea na watu wengine. Sasa leo tunavyokuwa tunazungumza Simba na Yanga wote tunatoka ardhi ya Tanzania. Mashabiki wa Simba na Yanga sisi tunatoka familia. Wacha huu utata uishe, tuweke Simba Day na Yanga Day, tukutane wenyewe. Wanachokwepa ni kitu gani?
So kwa sababu ndio wanakuambia timu ndogo sio timu kubwa. Wanataka timu kubwa ile.
Mimi nachotaka, umesikia? Mimi najiandaa kwenda michuano. Yaani ile tarehe 10, usimeona kwa mfano tarehe 15 tunaenda Kigali Rwanda. Tarehe 21 mpaka 28 tuna four tournament zile. Umenielewa? Kule Simba hayumo. Sasa tukirudi kutoka kule, unajua ligi mpaka tarehe 16. Hapa katikati tunakuwa tunafanya nini? Tunakuwa na shughuli gani?
Hamna cha kufanya.
Simba anakuwa yuko busy na nini? Kwa nini wasitupe burudani si mashabiki? Tujue Simba ni bora kweli kwa ubora, anastahili kuwa namba 5 kwa ubora barani Afrika, na Yanga anastahili kuwa namba 12 kwa ubora barani Afrika.
Yeye kumpiga mara tano lakini bado mnataka muangalie tena.
Usiangalie kupigwa mara 5. Umenielewa? Sisi tunachoangalia yeye ni wa 5 kwa ubora barani Afrika.
Ah, yeah, sasa hivi.
Umenielewa? Rekodi zimetoka jana.
Ndio jana.
Au mimi nachomwangalia Simba ni ya 5 kwa ubora barani Afrika.
Si jana? Hapo kwenye 12.
Na mimi nataka michuano ya kimataifa nifanye vizuri. Moja kufanya vizuri, Simba na mbinu za kimataifa, nijipime naye.
Ah, ukimweza.
Si umenielewa vizuri? Nikimweza Simba make na uwezo kucheza kimataifa.
Ah. Hiyo mkubali timu kubwa hiyo.
Umenielewa vizuri? Mimi nakubali na iheshimu Simba.
Ah, ni timu kubwa.
Ni timu kubwa. Sasa ndio hiyo nayotaka mimi nijipime nayo.
Kwa sababu mkubali sio mbaya.
Umenielewa? Kwa wakubali ombi langu kama Uchebe Yanga la Simba Day na Yanga Day tucheze wenyewe. Ili sisi nadhani leo draw inachezeshwa ya round ya kwanza. Umenielewa? Ikichezeshwa mimi nakuwa nimejua mpinzani wangu. Naamini atakuwa ni dhaifu kuliko nani? Yeyote yule nitakayekutana. Sasa ili mimi nijipime kwamba nimefanya usajili bora na wenye ushindani wa kimataifa, nikutane na Simba. Mimi nikutane na nani? Na Simba. Nijipime vizuri. Ili msimu huu na mimi nataka hiyo nafasi ya 4, ya 5 naitaka huko, au nikiferi basi nishike ya 6. Simba shike ya 5, mimi ya 6.